Sehemu yoyote wanapotokea wananchi, purukushani, vitu kama hivi huwa vinatokea mara kwa mara. Unaona hapo ni wachezaji wa Yanga na mashabiki ambao wa timu hiyo ya Yanga wamekuja kufurahi kuwaona mashabiki zao wakiwa wachezaji wao wakiwa wanafanya poa sana. Kama unavyoona watu ni wengi kwelikweli. Ni kama dua ama sala wanataka kufanya wachezaji wote wa Yanga kwa pamoja wakiwa wameamua kukusanyana kufanya jambo hivi ama namna gani? Ni kitendo cha kusubiri ama kungojea ni kitu gani ambacho kinaenda kufanyika. Lakini kama unaona wachezaji wa Yanga kama unavyoona, nafikiri ni wanafanya process za kuondoka kuelekea kwenye magari kwa ajili ya mapumziko na kujiandaa na mambo mengine. Kama unavyoona mashabiki ni wengi sana wamekuja kujitokeza. Kubwa zaidi ni kumuona kipenzi chao Fiston Kalala Mayele. Amekuwa kipenzi cha wapenda soka hapa nchini na amekuwa na kipenzi cha tawi akiwa anaongoza msafara huu wa kuhakikisha wachezaji wanaelekea kwenye gari. Ni mwenyekiti wa ni mwenyekiti. Kama unavyoona wachezaji ni wengi na wanaondoka. Wachezaji ni hao unavyoona, wanaondoka, wanaondoka wachezaji wengi kweli kweli wanaondoka, kama unavyoona wote kwenye magari yao. Ngoja unayemwona ni Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha wanasoka na kipenzi cha Watanzania. Kama unavyoona Mayele amekuwa kipenzi cha Watanzania popote pale anapotokea. Watanzania ni kipenzi cha Watanzania wengi, wapenda soka hapa nchini wanampenda sana Fiston Kalala Mayele. Lakini wachezaji wote sasa wa Yanga wanatimka, wanaondoka kuelekea kwenye msafara wa wachezaji wa Yanga ukiwa uko full mkoko. Young Africans tayari wakiwa wanaondoka na msafara wao ikiwa na wachezaji wote wakiwemo wakiwasindikiza. Unamwona wachezaji wote wa Yanga, wote hao ni wachezaji wote wa Yanga, na mashabiki nao huwezi kuwaacha nyuma. Mashabiki nao huwezi kuwaacha nyuma bwana. Ni timu wananchi na hao ndio wenye nchi. Timu wananchi na hao ndio. Huyu ni mwenyekiti wa matawi. Yeye ndio akiwa anaongoza msafara bwana. Mwenyekiti wa matawi, heshima yako bwana.
Salama bwana.
Kwanza poleni.
Bwana, tumetoka na wachezaji wetu kumzika baba wa mkurugenzi wetu wa GSM Bwana Ghalib Said Mohamed. Kwa kweli wanayanga wote katika makaburi ya Kisutu tumekusanyika na timu nzima ya Yanga ikiongozwa na mwenyekiti Mshindo Mbete Msola, kamati ya utendaji yote ya Yanga kuja kumzika baba wa mdhamini wetu wa Yanga GSM Bwana Ghalib.
Ni msiba wa kitaifa. Tumeona viongozi wengi mbalimbali wamejitokeza kusapoti na kumsindikiza katika nyumba yake ya milele.
Msiba huu ulikuwa na viongozi wakubwa, tulikuwa na makamu wa kwanza wa pili wa rais kutoka Zanzibar, tulikuwa na katibu mstaafu wa CCM Bwana Comrade Kinana, tulikuwa na makamu wa spika wa Jamhuri ya Muungano Bwana Zungu, mbunge wa Ilala. Kwa kweli msiba huu umekuwa ni wa kitaifa, wa kimkoa wa Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wote, viongozi wa chama na serikali wote wamekusanyika katika msiba huu.
Watu walitegemea kuona hata wachezaji wa timu fulani ama viongozi wa timu fulani wawepo, lakini haikutokea hii.
Ni upinzani tu, siasa ilivyokuwa haina maana. Upande wa Simba wamewakilishwa na Mchachu. Kwa kweli tunashukuru. Tunashukuru wana Yanga wote wamekusanyika kumpa sapoti mkurugenzi wao Bwana Ghalib Said Mohamed.
Bwana niseme asante.
Asante sana.
Huyu ni mwenyekiti wa matawi ameweza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na tukio zima la msiba Na sasa Yanga Africans wanaingia kwenye gari. Unamwona ni Fiston Kalala Mayele, kipenzi cha mashabiki wengi wa Yanga. Watoto wengi unaona ni kwa ajili ya kumpenda na kumsapoti Fiston Kalala Mayele. Yanga tayari wakiwa wanaingia kwenye basi lao na kuanza safari ya kurejea. Shoboi wanamuita fundi bwana. Watoto wanamuita fundi. Hii ndio raha ya timu ya wananchi. Kama unavyofahamu, kochi Cedric Kaze ameshindwa kuzungumza chochote. Nafikiri mtu ukishafiwa unakosa hata neno la kusema, ni hali ya kawaida. Yaani umefiwa ama umeondoka na mpendo wako, hiki ni kitu cha kawaida. Yaani Yanga wanaanza safari yao ya kuondoka hapa makaburini.